Mbunge wa Isiolo Kusini aongoza mkutano wa kujadili nafasi ya ajira katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Isiolo kuelekea Mandera. Huku ujenzi wa barabara ya Kula Mawe kuelekea Modogashe ukiendelea katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Isiolo kuelekea Mandera, huenda mradi huo ukasimama kwa muda hadi mwanakandarasi China State Construction Engineering Corporation Limited iafikie matakwa ya asilimia 70 ya nafasi za ajira kwa wakazi wa eneo la Kula Mawe. Akizungumza baada ya mkutano huo wa kutafuta muafaka kati ya wakazi na mwanakandarasi wa taifa la Uchina, mbunge wa Isiolo Kusini Mohamed Tubi amesema ni sharti wakazi wanufaike na asilimia 70 ya nafasi ya ajira katika mradi huo.
We've called here, I was called here yesterday by the residents of this place. The Gen Zs of this area called on me, summoned me in fact, over the issue of the complaints about the road. The road is being constructed, is being done by Chinese state. And it started some 3 years ago. It has reached here. The complaint of the Gen Zs of my area when I was summoned is to summon all those stakeholders because of some illegalities, and they were not satisfied. There was some lopsided thing, sidedness on the issue of employment. One, the most matters is on the issue of employment. On the issue of employment, according to our laws in Kenya, is that any project of this type, 70% of the locals, of the employment opportunities is supposed to be for the locals. That is what the communities were saying, that we didn't get our fair share. Not even 30% of the project, of the opportunities they have received.
Mbunge huyo amesema kwamba mwanakandarasi huyo Mchina amefeli kuafikia hitaji la asilimia 70 ya kuwaajiri vijana hao walio na ujuzi wa juu na ule wa wastani.
Called a meeting between us, them, me being the arbitrator, and I called the Chinese state, the state office, the contractors, and we had a session. We could not agree because they have agreed. Chinese also agreed that they could not meet the 70%. We were trying to get a win-win situation so that these vijanas get what is rightfully theirs. We could not create an agreement simply because of their own weaknesses, that 70%. It's not that we don't have the 70%, whether skilled, non-skilled. If we cannot get the six skilled ones, then non-skilled are always there. We could not get them. They could not make it. It has been filled by unscrupulous members of his employees. Now the meeting has to be suspended simply because of their failure. And nothing else they're asking is for their right. The right which has been given by laws of the country. They want their employment opportunities. Nothing short of that.
Aidha, Mheshimiwa Tubi ameongeza kusema kwamba atachukua hatua ya kufika katika afisi ya mamlaka ya barabara kuu humu nchini, yani Kenya National Highway Authority, kujadili suala la kuhakikisha wakazi wa eneo hilo wanapata mgao sawia wa ajira katika mradi wa barabara hiyo.
Hatua mimi nitachukua is now, because this road is sponsored by World Bank. It's the World Bank money through Kenya. I will now go to Kenya. We should have a meeting and see that the people of Isiolo South get their rightful share through Kenya. Even if it is scrapping the whole thing, we start again, we start. So that these Gen Zs can get whatever they want. It's theirs. It is their right. So I have to fight for their right. You can't just let it go like that. At the cost of that very expensive thing, the tarmac to Mandera, in my constituency is 120 kilometers. They have to get the benefits. You cannot say mawe ile unarokota rokota inaweza kuletwa na watu kutoka China. No. Patia vijana ya hapa.
It's as simple as that. That's what I'm saying.
Wakati huo huo, Ibrahim Ali Jarso ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kushughulikia malalamishi amesema ikiwa matakwa yao hayatatimizwa hawatakubali mradi huo wa barabara kuendelea.
Sisi tuna picket na tuna demonstrate kwa sababu ya kwamba ni dhuluma ambayo tumedhulumiwa. Tulikuwa tunaulizia haki yetu ya employment, ya ujira, haki yetu ya malipo ya ambaye ni ya borrow pits, haki yetu ya CSR, CSR ambaye ni aina mbili. CSR ya Kenya ile kubwa imekuwa hijacked na county government. Hatujui ambaye yale ambayo tulikuwa tumeagana, ambaye ni vitu ambayo tuliprioritize 5 tukawapatia, mpaka waleo hatujui nini inafanyika. Naye kuna CSR hata ya contractor ambaye tungefaa kufanyiwa. Yote 9 ya 10 ni ya kwamba mwenye ametufanyia hivyo yote, mwenye ametufanyia yani intimidation threats yote ni none other than DCC Garbatula na sociologist ambaye anaitwa Evelyn. Yale ambaye tumesema leo ndio hii. Tunasema kama wakaaji wa Kula Mawe, kama ya kwamba haki yetu haitatimizwa, hakuna project ya barabara itaendelea. Tunasema hivi kwa sababu gani? Kama DCC atakuwa anashughulika na hii mambo ya barabara, kama Evelyn atakuwa kwa hiyo ofisi, hatuna time ya kufanya na hawa kazi.
Baada ya Bwana Jarso kuzungumza, vilevile Mohamed Hassan ameunga mkono kauli yake kwa kudai kwamba kuna mfanyikazi kwa jina Evelyn anaelemaza juhudi za vijana hao kutonufaika na nafasi ya ajira.
Na sasa sisi kama youths ya Kula Mawe hatujafikiana na hawa. Tumeweza kupeleka malalamishi yetu kwa mkubwa wa China akiwa na area MP, na hatujapata solution mpaka saizi, kwa sababu walikuwa na shida, na hiyo shida sasa imemkataza kutoa mwelekeo mwafaka. Sasa sisi kama youths wa Kula Mawe tumesema hatutafungua barabara mpaka youths ama watu wa Kula Mawe 70 waweze kuandikwa kazi. Hiyo ndo stand yetu ya kwanza. Ya pili, tuliona ya kwamba employment Ding afanyangi, yeye ni mkubwa, huwa anapeana tu direction, na mwenye anapeana direction, anapewa direction ni Evelyn, na Evelyn ndo anafanya carteling ya system, ndo hata Ding imemsumbua kuweza kujibu malalamishi yetu. Kwa hivyo ya pili, baada ya watu 70 kuandikwa, Evelyn naye atoke kwa hiyo ofisi, ndo tutafungua barabara. La sivyo hakuna kufungua barabara, hakuna kuendelea.
Naye Bi Hadija Hussein ambaye ni mkazi wa Kula Mawe amesisitiza kwamba mradi huo wa barabara hautaendelea hadi malalamishi na matakwa yao yatatuliwe na pia usawa na haki izingatiwe ipasavyo.
Hii barabara inatupitia 70% tuliambiwa watoto wetu wataandikwa, ambaye hatuoni hiyo 70%. Tunaona barabara iko kuisha. Kwa hiyo muda iko barabara kujengwa, sisi hatuoni faida yoyote, ambaye sisi wamama pia tunaumia kwa hiyo barabara. Sasa sisi barabara haitatembea kutengenezwa mpaka ile watatue shida yetu ambaye MP yetu vijana wamemleta hapa na akasikia maoni yao, na hiyo maoni bado haijatatuliwa na barabara imesimama. Naomba hiyo tufikishiwe mali inaweza kufikishiwa, ambaye sisi tutaongojea majibu ndio tufungue njia.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.